Siku ya leo ikiwa ni sehemu ya kwanza ndani ya mfumo tulionao hapa ni ushirika. Fellowship, koinonia. Koinonia. Koinonia is intimacy with God. Naomba ni tafsiri kama nilivyoiweka kwenye Kiingereza na nitaisema jinsi ilivyo. Ushirika naozungumzia juu yake ni mahusiano ya kimapenzi na Mungu. Namaanisha nini? Moja kati ya mahusiano ambayo ni mahusiano ya ndani kabisa ni mahusiano yanayoweza kuchukua akili zako, ufahamu wako, na fikra zako, hisia zako zote. Na hayo ndio mahusiano yaliyo mazuri. Na hayo ndio mahusiano ambayo Mungu anasema kwamba the church, kanisa ni bibi harusi na kanisa ni wewe, sio kusanyiko. By all means, kwa namna yoyote, jitahidi kwa namna yoyote uwe na mahusiano na Mungu. Kuna utofauti wa mahusiano katika mtu mmoja na mwingine, au jamii moja na mwingine, au kundi moja na kundi lingine. Na nisikilize hapa. Kuna mahusiano yaitwayo mahusiano ya kirafiki ambayo Yesu Kristo anasema kwamba mimi nawaita ninyi marafiki. Kuna mahusiano ya kindugu ambayo Yesu Kristo anasema kwamba mimi ni ndugu yenu. Unajua, ukisoma vitabu vya Musa kuna sehemu anazungumza, anasema ya kwamba mtu hawezi kumkomboa mateka kama yeye sio ndugu yake. Na Yesu anasema mimi ni ndugu yenu. Kwa hiyo ndio maana alikuwa na uwezo wa kutukomboa. Kwa hiyo aina ya mahusiano yaliyosababisha akaweza kutukomboa ni undugu aliojenga kwetu. Kwa hiyo yeye ni ndugu yetu. Andiko langu kuu ndio nataka nianze nayo hapa na nitaisoma. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mathayo Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 41. Matthew chapter number 10 verse number 41. Tufike pale. Anasema ampokeaye nabii kwa kuwa nabii atapata thawabu ya nabii, naye tusiachie hapo, tusome andiko lingine kabla tujakaa kwenye viti vyetu. Ufunuo Yohana 11:18. Revelation chapter number 11 verse number 18. Nataka tusome hii pia kwa pamoja. Soma kwa sauti. 1 2 3.
Na mataifa wakakasirika, hasira yao nayo ikaja, na wakati ukaja wa kuhukumiwa waliokufa, na kuwapa thawabu yao watumwa wako manabii na watakatifu,
Naomba urudie neno hilo. Nao na wa
Waiharibue.
Naomba usome tena kwa mara nyingine. Na bado hujaisoma vizuri, nataka tusome vizuri. Na amina, kaa kwenye kiti chako. Mungu anataka tufike hatua ya mahusiano yaliyo bora zaidi pamoja naye, na kwa sababu hiyo anatupa mafundisho yanayoboresha na kujenga hayo mahusiano. Wakati mwingine tunashindwa kutumia mafundisho tunayopata kwa kuwa hatujui ni nyakati zipi za kutumia maarifa hayo. Na kwa kuwa tumeshindwa kujua nyakati za kutumia maarifa hayo, imeonekana kwetu sisi ya kwamba mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu ni ya kawaida, au mahusiano kati ya mtu na roho ni ya kawaida. Moja kati ya mahusiano yaliyo magumu sana kuyasimamisha ni mahusiano kati ya mtu na roho. Kwa kuwa roho itataka uweze kuishi kama anavyotaka au inavyotaka. Nashindwa kuiba roho personality. Haleluya. Ukiwa na roho ndani mwako wa Mungu, roho wa Mungu anataka uishi kama anavyotaka. Ukiwa na pepo ndani mwako, hilo pepo linataka uishi kama linavyotaka. Na ukianza, tuchukue case study ikiwa ni roho ya wizi mfano, inataka uibe mara kwa mara, inakutoa ulipo, inakupeleka sehemu ambako kuna bidhaa. Wakati mwingine ili pepo linakaa na wewe kukufundisha mbinu za kuiba. Hivi jiulize swali, mwanao ameingia kwenye chumba au jiko, alafu anakutana na kopo la sukari, alafu anaichukua sukari analamba. Hakuna anayemwambia na kumfundisha mwanadamu ya kwamba ukichukua kitu cha design hii hakikisha unafuta mdomo, na ukifuta mdomo pita kwenye eneo unaoweza kujiangalia na ujione ya kwamba uko safi, na hakuna mtu awezaye kutambua ya kwamba ni wewe uliyefanya tendo hili. Kwa hiyo haikuwa ni pepo la kuiba au wizi peke yake, inampa na elimu ya kuiba. Hapo ndiko naposema kwamba anaendeshwa na roho nyingine. Hivi inakuwaje pale ambapo umeapa ya kwamba sitafanya jambo hili tena? Mfano hata kama ni kutumia kinywaji cha kilevi, mfano kama pombe, unaapa ya kwamba kwa sababu ya Mungu sitaitumia tena. Alafu kweli siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, alafu katikati hapa unajikuta kwamba umeingia na unajikuta unasema kwamba hata ni raha zangu mimi, kwani ni nani anayenilipia? Yaani inakushawishi mpaka inakuambia na unatoka ya kwamba umeridhika. Alafu bado unaniambia ya kwamba umsikii Roho wa Mungu akiwa anaongea na wewe. Lakini roho hizo unazisikia mpaka unatoa maamuzi, unasema kwa sauti, ni nani anayenilipia? Natumia hela zangu. Huu ujasiri mpaka unatamka kwa sauti ni kwa sababu umepata ufunuo kutoka ndani ya roho fulani. Huyu mtoto mpaka anaamua kusema ya kwamba Si mimi niliyelamba sukari. Matamshi haya imetoka kwenye ufunuo wa mafundisho aliyopewa na roho fulani. Ukisikia nasema ya kwamba sitakufa bali nitaishi, nikitamka kwa ujasiri, ni kwa sababu ufunuo huu nimetoka kwa roho fulani. Hatufyatuki tu kuzungumza au mafundisho fulani niliyoyapata. Kwa hiyo hii roho ikija ndani mwako haianzi kazi moja kwa moja kukupeleka kuiba. Inaanza kwa kufundisha kinachoitwa tamaa, kutamani jambo lile. Maandiko yanasema kwamba tamaa ikichukua mimba inazaa dhambi, na dhambi nayo inafika hatua inazaa nini? Mauti. Kwa hiyo inakoanzia, inaanzia kwenye kukujengea tamaa, kuwa na ujasiri ya kwamba hiki kitu ni sahihi. Kuwa na ujasiri ndani mwako, unakuwa na ujasiri ya kwamba hiki kitu nina uwezo nao, nina uwezo nao. Haleluya. Kwa hiyo haikuanza tu moja kwa moja kwa kusema kwamba kaibe. Ilitoa mbali. Haikuanza tu moja kwa moja. Kaulize wote, hata wengine mko hapa mmeacha pombe, mko humo humo ndani. Siku ambako uliamua kuacha ilikuchukua muda, kuna wakati ulirudi. Kuna wakati ulirudi. Lakini kuna mafundisho fulani na viapo ndani mwako vya ufunuo ambao wenyewe huwezi kuelezea kwamba ulitoa wapi. Na ukaanza kuacha taratibu mpaka leo hii unasema kwamba hiki kitu nimekiacha. Yaani mpaka wakati huu unaweza ukacheka na kunywa pombe, sio kwamba huyu mtu ana akili gani. Lakini si kwamba hana akili mbaya. Huyo mtu ni mtu timamu kabisa, lakini shida ni kwamba amefika hatua aendeshwi tena na ile roho. Imefika hatua yeye ndio anaitwa mlevi, sio roho ya ulevi, yeye. Kwa hiyo roho ya ulevi ilivyoingia ikafanya kazi mpaka ikakupa kitu. Huyu mtoto alivyoanza kuiba mpaka imefika hatua hiyo ikaingia, mpaka sasa hivi anaitwa mwizi, sio roho tena. Kwa kuwa hata akiamua kuacha sasa, ataona kuna simu imening'inia sehemu, kuna simu imening'inia sehemu, mpaka anasema kwamba cha kuokota, anajisifia cha kuokota sio cha kuiba. Yaani anatafutia andiko lililoandaliwa na jamii, sio na Mungu. Hivi kwenye ukuta wa hivi unakuta simu humu au kata uwanjani hapa ukuta, alafu unasema cha kuokota sio cha kuiba. System yote hii na miti iliyopandwa kwa mpangilio ya kukuonyesha kwamba watu wanaishi humu na watu wako hapa na kuna kitu kinaendelea, alafu bado unatafuta andiko lililotoka duniani kabisa, cha kuokota sio cha kuiba. Naomba nikupe andiko lililo sahihi. Cha kuokota ni cha kupeleka kwenye uongozi ili uongozi utangaze ni ya nani. Naandika andiko upya hilo ndio nilitumia. Hii inaitwa rewriting the scriptures, si ndio? Na iandika upya ili andiko unalolitumia ndani. Haleluya. Kwa hiyo kuna roho tayari ambayo imekwisha leta mafundisho. Unajua kuna mtu umekaa hapa na una elimu kubwa sana ya mambo fulani. Naomba tu niwaambie kitu kimoja cha msingi sana. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao naweza nikatunza siri sana. Yaani kuna vitu ambavyo nimewahi kuvifanya, hayupo mwanadamu anayejua tofauti na roho. Na vivyo hivyo na wewe, si ndio? Athari kubwa ya Toa taarifa kwa mtu ambaye mahusiano yako hayajafika hatua ya kumpa taarifa hizo. Kuna aina ya mtu ambaye unaweza kumpa taarifa hizo ulizozificha ndani mwako. Na ndio maana wakati mwingine hata nikiona vitu kwenye maisha yako mimi nanyamaza kimya. Alafu wakati mwingine wewe unadhani hajui. Kwa hiyo kwa sababu hiyo naomba niwaambie, naheshimu sana Mungu akizungumza kuliko mimi kuona maono. Ukisikia nimekuambia Mungu amesema 1 2 3 na Mungu amenifunulia 1 2 3, ni vitu viwili tofauti. Naomba nikwambie ni vitu viwili tofauti. Mungu akisema neno lake halibadiliki. Lakini maono yanaweza kubadilishwa. Maono yanaweza kubadilishwa. Nilitoa mfano siku moja hapa. Tulikuwa kwenye semina moja kubwa kidogo, ni semina ya ndani kubwa sana. Tukiwa tuna huyu mtumishi wa Mungu anahudumia, na mimi nilikuwa sehemu ya wale walioalikwa, kwa sababu aliyealikwa alinituma niende pale kwa ajili ya kumwakilisha. Kwa hiyo nikiwa pale, huyu nabii akatabiria dada mmoja, akamwambia kijijini kwenu, nyumbani kwao kijijini, anamtabiria, huu ni unabii. Kuna nyumba ya kwanza, nyumba ya pili, mbele ya nyumba kuna mti 1 2 3, akataja na jina la mti, yuko hapo mbele. Na akamwambia kwamba tatizo lako linatokana na mfumo ulioachiliwa kwenye mti huo, kwa hiyo hili ndio tatizo lako. Alafu yule dada akasema kwamba hapana, hakuna mti. Haleluya. Na yule dada alikuwa anasema kweli, na huyo mtumishi pia alikuwa anasema kweli. Wote walikuwa wanasema kweli kwa nafasi yao, kila mmoja kwa nafasi yake. Huyo dada alivyosema hapana, kuna watu walidhani kwamba huyo dada ni mjinga, hataki kusapoti nabii anayezungumza, au hataki kukubaliana na anachokisema Mungu. Lakini tatizo analolisema analo tatizo analolisema, lakini likoanza akasema hapa kwenye mti huu ndiko ambako hapana. Haleluya. Najaribu kukupa picha hapa ili uweze kukusaidia. Kesho yake mimi nilijua huyu nabii kaona kweli, na niliona alichokiona. Lakini shida yake ni tafsiri tu ya mambo haya. Siku ya pili ambayo nilitakiwa nisimame, ile ilikuwa ni siku yake ya mwisho kusimama. Kwa hiyo mimi ndio nilichukua nyuma yake ili niweze kusimama. Nilihakikisha kwamba nimesafisha jina la nabii kwanza. Na bali ilikuwa ni jambo la msingi sana ambayo Mungu pia alikuwa anataka niifanye. Wauliza yule dada yuko wapi, aliyesema hapana jana wakati mtu wa Mungu anasema, anatamka neno la kinabii juu yake au anatabiri juu yake. Akasogea. Nikamwambia kwamba ni kweli ya kwamba mti unaosema ulikatwa mwaka fulani, mwaka 1 2 3, na mti huo aliyekata ni fulani, anaitwa fulani, na huyo mtu alichukua huo mti akatengenezea 1 2 3, na kwa hiyo hicho kitu kina kumbukumbu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nataka umpigie mama yako simu hapa hapa tulipo, alafu umpe mti uliokatwa hapo ulifanya kazi gani na ulikuwa ni mti wa aina gani. Akampigia simu mbele ya watu hapo, akamwambia aina ya mti na jinsi ilivyokatwa na mtu aliyeikata. Ijapokuwa ilibidi watoe mpaka sadaka kwa ajili ya kuikata. Na nikamwambia kwamba kujibu swala la sadaka iliyotolewa ili tujue muunganiko wa kiroho na mti uliokatwa. Najua wakati narudi nyumbani huyo nabii ananiuliza swali kwamba basi, akaniambia kwamba moja, jambo la kwanza, basi tuko nyuma sana kwenye mambo haya. Nikamwambia swala sio kuwa nyuma, swala ni kuwa na elimu ya nyakati ya mambo haya yaliyofanyika. Sio swala tu ya jimbo lililofanyika na wakati uliofanyika. Ni jambo la msingi pia. Nikikwambia ya kwamba tatizo lako limetokana na kitu fulani, inatakiwa tujue nyakati pia ili tuweze kukusaidia. Ni nyakati ya namna gani? Na wakati huo ndio pia inayosababisha pia tuweze kukusaidia kwa wepesi. Kwa hiyo hakusema uongo, Huyo binti kwa sababu hakujua, hakuona huo mti, lakini mama yake ndiye anaifafanua hapa. Huo mti ulikuwepo, na kila mtoto baada ya kukatwa kitovu walikuwa na vitovu vyao vilikuwa vinaning'inizwa kwenye ule mti. Sasa ilibidi nianzie kutoka hapo. Yaani naomba tu niwaambie asilimia kubwa ya wote mlioko hapa, wengine wenu tayari tulishawaombea kwa swala la vitovu, lakini wengine wenu vitovu vyenu vinatakiwa vikombolewe kwa sababu kuna sehemu ilipelekwa. Kuna wengine mko hapa, kila kitovu inatakiwa ikabidhiwe mama mkwe. Anapeleka wapi? Si unajua ninachokisema, lakini sio jambo ni siri hapa, hii ni jambo la wazi. Anapelekaga wapi? Hebu muulize aliye karibu na wewe, hivi mama mkwe anapelekaga wapi vitovu? Unajua? Wengine hatujui kabisa. Na mwingine yuko hapa, umejifungua vizuri, ukakata kitovu, ukarudi nacho nyumbani, ukakabidhi mama mkwe, akaenda naye. Na uko humu. Uko humu. Unaishi uko humu. Na nikikwambia uinue mikono uko hapa. Aneti, si ndio? Si ndio? Mwana nazungumza nachokijua. Nazungumza nachokijua. Kama mmegoma nitataja hata jina kama mmegoma kusema ndio. Kwa hiyo mtoto amekabidhi, yani mtu utoke hospitalini, ufike mtoto nyumbani alafu uchukue kitovu cha mwanao na mkabidhi tena, umefungasha vizuri kwenye mfuko vizuri, alafu namkabidhi hii hapa. Anapeleka wapi? Na hata hutaki kujua anakopeleka. Naomba nikusomee Ezekieli. Hii ni vitu vilivyo wazi. Naomba nikusomee Ezekieli 16. Nitakupeleka kwenye mahusiano ya lazima na Mungu. Ya lazima. Amen. Kitovu ndio muunganiko wako kati ya familia ulikotoka na wewe. Huu ndio muunganiko wako. Nakata muunganiko uliounganishwa kupitia kitovu. Nakata muunganiko niliounganishwa kupitia kitovu. Nakata muunganiko niliounganishwa kupitia kitovu. Na kwa jina la Yesu Kristo natengana na ukoo na familia ambayo unaijua wewe kwa jina, mimi sijui, ili niweze kuishi maisha ya kiungu. Na kwa sababu hiyo naiteketeza kwa damu na kwa moto wa Mungu. Na baada ya kufanya hilo, subiri matokeo. Subiri matokeo. Wangapi hawajui vitovu vyao vilivyo? Simama tuombe. Nimekupa ombi, nataka uombe. Yaani ungekuwa umeshaanza kuomba zamani. Sikuombei, nataka uombe. Baba, katika Yesu Kristo, nakata muunganiko wa kitovu iliyounganishwa mimi na familia na ukoo huu. Kwa hiyo huo ukoo unaujua, kata huo muunganiko. Muunganiko wa damu na muunganiko wa kitovu katika jina la Yesu Kristo. La robadiaka. Nakata huo muunganiko. Nakata huo muunganiko. Nakata huo muunganiko. Nakata huo muunganiko kwa jina la Yesu Kristo unaoambatana kupitia kitovu. Hii imesababisha nikabeba roho za mizimu. Imesababisha nikabeba roho za mizimu ndani mwangu. Leo naikataa, nakata muunganiko kwa jina la Yesu Kristo. Rabadiako. Oh, Yesu Kristo. Nakata huo muunganiko. Kitovu hicho nakata huo muunganiko. La kapatata. Likarabadiaka. Likarabadiaka.
Likarabadiaka. Nateketeza kitovu hiki kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Mungu. Teketea kwa jina la Yesu Kristo. Nikiwa naharibu muunganiko huo, teketea kwa damu ya Yesu. Nikiwa naharibu muunganiko huo, teketea kwa damu ya Yesu. Nikiwa naharibu muunganiko huo.
Muunganiko huo uteketee kwa jina la Yesu.
La karabadiaka. La karabadiaka. Hebu kata huo muunganiko.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Nateketeza hiyo miunganiko yote kwa damu ya Yesu Kristo. Moto wa Mungu ukapate kulambisha yote kwa damu ya Yesu Kristo. Na kusiwe na muunganiko na roho za mizimu na mifumo ya roho za vizazi vingi kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Umetengwa kwa moto wa Mungu. Amen. Amen. Kaa kwenye kiti chako. Kuna wakati mwingine tunabeba mizimu ambayo hatutakiwi kuibeba hata. Ulishawahi kusikia mama au baba asa wanawake ndio wanapenda kuzungumza hii. Mtoto anafanya jambo fulani, anasema kwamba, unasikia anasema kwamba amechukua kwa mjomba wake. Mjomba wake naye yuko hivi hivi. Alafu na wewe unafurahia akachukua kwa mjomba wake. Alafu mtoto anatukana, alafu unasema akachukua kwa mjomba. Na unajua alikotoa. Alafu umenyamaza kimya. Si alikotoa unajua. Alafu umenyamaza kimya. Oh, mtoto huyu ana kigugumizi, ametoa kwa si babu yake. Ah, babu yake. Alafu na wewe umeridhika tu babu yake. Ah, babu na kukataa na kigugumizi chako. Ah, hapana. Hapana. Mchukuaje? Hapa tuna swala, tunataka turithi mazuri, wewe unarithi mpaka ya hivyo. Unarithi mpaka magonjwa. Mahala ambapo unaweza kurithi peke yake ni mahala ambapo una muunganiko. Mahusiano yapo pale ndio inasababisha unarithi. Kuna msemo mmoja niliwahi kusikia wakati nakuwa, anasema ya kwamba ukitaka kuenda na mbuzi ya kafara unaenda ukiwa umemfunga kamba. Naomba nikwambie, moja kati ya sababu ya hii kamba ni mahusiano tulionayo kati yako na mbuzi. Pili, niko na control na mbuzi huyu. Kwa hiyo mwingine yawezekana shetani amekukamata anaondoka na wewe. Na kama amekushika tu na kamba unatembea naye. Mahusiano moja. Jambo la pili inamaanisha nini? Ana control. Ana control juu yako. Kwa hiyo akikuvuta unatembea. Muhimu sana. Na mimi sitakubali. Ukinifunga kamba nitembee na wewe kama unavyotaka. Unakuwa na control juu yangu. Kamba hizo nazikata. Ukiwa umekaa hapo ulikokaa, nakata kamba zote ulizonifunga kwa jina la Yesu Kristo. Ukiwa umekaa hivyo hivyo, omba mahali ulipo. Nakata kamba zote zilizonifunga. Nakata kamba zote zilizonifunga. Ulizonifunga nazo za kiuno, za miguu, kamba zote za shingo, kamba zote za ufahamu, nira hizo zote nazikata zote, ziharibiwe kwa jina la Yesu Kristo. La karabadiaka.
Mikono yangu haiwezi kufanya
Kata hizo kamba zote, nazikata zote. Nazikata zote.
Katika jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Nakata kamba hizo kwa moto. Zikaungue, zikatike kwa jina la Yesu. Ziungue hizo kamba
Katika jina la Yesu Kristo. Nasema haya na pia nataka tuyafanye kwa sababu naweza nikamaliza kufundisha na ukaenda tu nyumbani ukaamua kunyamaza. Ukaamua tu kutulia kwa sababu yote yalimalizwa pale Kalvari. Naomba ni kilichofanyika Kalvari ni salvation, sio redemption. Ni salvation, sorry, salvation sio deliverance. Kwa hiyo kilichofanyika ni salvation, sio deliverance. Deliverance ndio hii tunaifanya. Kiswahili inasema uokovu wote. Uokovu ya kwanza ambayo Kiswahili haijaeleza mambo haya mawili ambayo nataka nifafanue. Kilichofanyika msalabani ni kinachoitwa kununuliwa. Inatoka na neno salvage. Hiyo salvation. Kununuliwa. Na tulinunuliwa. Lakini deliverance ni jambo jingine. Kukombolewa, kutolewa ndani ya tatizo au tatizo kutolewa ndani mwako. Huo ndio ukombozi. Kwa tuseme kwamba uokovu na ukombozi. Kwa hiyo pale msalabani uokovu ulifanyika, sio ukombozi. Kwa hiyo mimi natandisha hapa ndio tunafanya ukombozi. Na utakiwa ujue tofauti kati ya ukombozi na uokovu. Mtu anaweza kwenda mbinguni na akawa maskini sana. Maandiko yanazungumza juu ya tajiri na maskini aitwaye Lazaro, na alienda mbinguni. Uokovu unakutengenezea njia ya kwenda mbinguni, lakini ukombozi unakutengeneza kuishi vizuri hapa duniani. Nimejaribu kutofautisha ili uweze kuelewa. Naomba nirudi kwenye andiko langu kuu sasa. Umenielewa vizuri? Nakusaidia. Nakusaidia. Kusaidia sana. Tusome kwa mara nyingine kwa sauti. Nitaenda taratibu ili niweze kueleweka. Anasema, nirudishe. Sema ampokea nabii kwa kuwa ni nabii. Sio apokee nabii kwa kuwa nabii anatabiri. Kwa kuwa ni nabii. Kwa sababu nimewahi kuona manabii wengine kwenye Biblia kama Yona aliyetabiri juu ya Ninawi na bado Mungu akasamehe Ninawi, na unabii wake uliishia hapo, na anaitwa nabii Yona. Kwa hiyo swala sio kutabiri tu, kwa kuwa yeye ameitwa na Mungu kwamba ni nabii. Anasema mtu wa design hii anayefanya tendo hili la kuwekeza mahusiano yake juu ya nabii kwa sababu ni nabii, sio kwa sababu anatabiri. Anasema anaweza kawa asipokee unabii kwake, lakini akapokea kitu kingine kinachoitwa thawabu. Na thawabu hiyo inaitwa thawabu ipi? Thawabu ya. Kwa hiyo mimi namhurumia huyu nabii kwa sababu hawa watu watakapogundua ya kwamba hawajatoka nyumbani kuja kwa sababu ya unabii peke yake, wamekuja kwa sababu ya nabii na wanampokea nabii kwa sababu ni nabii, sio kwa sababu ya unabii. Siku watakapotambua nabii una shida. Una shida kwa sababu hata wakitoka hapa na wakaenda nyumbani, una kazi ya kutengeneza thawabu mpya, kwa kuwa watakuwa wameondoka na thawabu zako zote. Naomba nikuonyeshe, anasema hivi, atapata thawabu ya nabii. Sio kwamba nabii atampa thawabu.
Thawabu zote zinazohusiana na nabii na yeye zitamuhusu. Kuna wakati mengine ukipokea nabii kwa sababu ni nabii, sio kwa sababu anatabiri. Naomba nikutoe kwenye eneo hili, sio kwa sababu anatabiri, kwa sababu yeye ni nabii. Unaheshimu ule wito ya huyu mtu aitwaye nabii. Hapo ndiko kinachoshuka juu yako ni kwamba ni thawabu inayomuhusu yeye. Kwa hiyo thawabu zilikuwa zinakuja kwa nabii kwa sababu yeye ni nabii. Thawabu hazitaishia juu yake, thawabu zitashuka mpaka na yule aliyempokea. Unajua wengine hata mjui namna ya kupokea nabii. Kwa hiyo mambo mengine naweza nikafundisha huko mbele. Kwa sababu wengine mnadhani kupokea nabii ni kwamba kuinua mikono, kupiga magoti, kusema dipa dipa tabiri, ndio nadhani napokea nabii. Mpaka mnatunga nyimbo prophesy papa dipa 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 dipa, ndisi ndio? Wapo unadhani kwamba unapokea nabii. Kama ingekuwa ni hivyo, ingekuwa ni hivi, ingekuwa umeandikwa hivi: apokea unabii. Kwa hiyo sio apokeaye unabii, apokeaye nabii, kwa kuwa yeye ni nabii. Na hakikisha kwamba huyo ni nabii kwanza, kwa sababu kwa kuwa yeye ni nabii. Sijui kama umeelewa sentensi hiyo. Nimesema hakikisha kwamba huyo mtu unayempokea ni nabii, alafu unampokea kwa sababu yeye ni nabii, sio kwa sababu anatabiri. Kuna vitu ambavyo watu wamewahi kuvipokea kwenye maisha yao kwa kuwa tu wamepokea nabii. Umepokea nabii. Unajua kuna sadaka zingine mnaziita sadaka ya nabii. Wengine mnatoa sadaka ili ijulikane ya kwamba umetoa sadaka. Leo hii lazima ni address jambo hili, ni muhimu sana. Ili tu nionekane ya kwamba na mimi nimetoa sadaka ya nabii. Lakini leo hii naomba nikusaidie. Tuna bahasha ziko humu kwenye milango yote za kuingilia. Na bahasha hizo, kuna aina ya bahasha imeandikwa sadaka ya nabii, yani prophetic offering. Wengine wetu tunatoa hizi sadaka kwa kuangalia uso wa nabii huyo, anaangalia, ananiangalia, na kiniona nitapokea kutoka kwake. Hivi nadhani kwa nini nimetoa sheria hii ya kwamba ukiwa na sadaka usinipe mkononi, weka kwenye vikapu hivi? Kwa sababu nataka upokee kitu. Yaani hata kama sipo, kuna watu wengine wameshaanza kunifurahisha sana. Najua kabisa wakati mwingine napiga magoti na waombea. Yaani nasikia raha fulani ndani ya moyo wangu. Kama mtu anaweza akatoka nyumbani, akaja humo ndani, akaomba maombi yake, akachukua sadaka yake akaweka kwenye kikapu cha sadaka akaondoka. Bila mtu kumuuliza weka hapa, bila hata kutafuta mtu niweke sadaka yangu wapi. Yaani huyo mtu anafaa kwenye ufalme wa Mungu. Mimi nataka kukutengeneza hata ukiwa nyumbani kwenye madhabahu yako ya maombi ndani. Umemaliza maombi yako, unachukua sadaka yako, unaweka kwenye madhabahu yako. Ukitoka kila siku unafanya hivyo hivyo. Siku ambayo unasema kwamba naenda pale sasa madhabahuni, nabeba sadaka zangu zote, naziweka pamoja, nazipeleka. Na hii haihusiani na kinachokwenda kutoa siku hiyo. Haihusiani kabisa. Hii ni kwa ajili ya madhabahu yangu ya maombi. Utakapoanza kufika hatua hiyo, unafanya kitu kwenye viwango vingine. Nenda kaulize kwa waliowahi kufika kwa waganga hao. Kuna hao waganga wanatengeneza vitu alafu wanapeleka chini ya mti, wanaacha pale. Wanasema kwamba miungu yao itatumia. Na wanaamini. Alafu wewe ni nani usijue kwamba Mungu ataipokea? Wengine mnadhani kutoa sadaka mpaka hapa kanisani. Naomba nikwambie, kwenye madhabahu yako ya maombi nyumbani kabisa, baada ya maombi unaweka sadaka yako.
Wengine unaweza usije kanisani hata miezi 6, na siku utakapokuja ndio unaweka sadaka yako ya kwanza. Halafu tunakushangaa. Hivi ulikuwa unalindwaje siku zote? Kuna wakati mwingine ukiona umeweka sadaka yako na unaona kwamba hii ni wiki ya pili siwezi kuenda na nilikuwa naiweka hapa, unakusanya yote unapeleka kwenye namba zetu za sadaka. Weka huko. Weka tu huko. Kwa sababu unajua imepokelewa. Unajua kabisa hii imepokelewa. Lakini wengine mpaka uangaliwe usoni kwamba natoa. Na ile huyo ni mimi. Kwanza ukiwa umevaa vile virefu alafu kuna vigai humo ndani usikia ko ko anakuja kutoa sadaka. Yaani lengo tu usikike. Nakwenda kutoa sadaka. Halafu sasa anasubiri neno la kinabii limetamkwa, wote wamesema amina, na yeye naye mkapokea, na tunajua amepokea, na ni kweli ni vyema kuweka sadaka yako kwa sababu neno la kinabii limetoka. Alafu sasa unasubiri wakati hiyo neno ndio linatakiwa kuingia hapo, ndio napiga ko ko ko. Anasema ndugu yangu, ndugu yangu. Mgalatia ni nani aliyekoroga? Anaweka sadaka yake, anavyorudi sasa na nguo yako nzuri, si watajua ya kwamba duka uliingia na pesa ukutoa kidogo, ulitoa alichokitaka, sio ulichotaka. Alafu unarudi kwenye kiti chako vizuri, unakaa. Alafu kinachofuata unaangalia wa kushoto, umeniona nikiwa naenda. Unaangalia wa kulia, umeniona nikiwa nimefika kule. Alafu naangalia wa nyuma ya kwamba hivi umeona ndivyo uko narudi. Ha. Alafu unajisikia raha fulani hivi. Ama nikwambie, unapendeza, uwe ni mzuri, lakini hii ulioipeleka, nikupunguze ukali wa maneno, naita donation, sio offering. Umeweka mchango pale. Umeweka mchango pale. Umeshapokea thawabu yako. Kama kuna sehemu ambako ulikuwa unatafuta ka sifa fulani hivi, ulishapokea. Utasikia mwingine naye anatumika na shetani. Baada ya ibada anakuambia, hii nguo umetoa wapi? Na wewe una akili zako zinakwambia nilivyopita pale kumbe ameiona. Hivi hapa ni tunafanya fashion show? Hapana. Niliona mtu mmoja siku moja mpaka nikasema kwamba huyu mtu ana akili sana. Alikuwa akachukua bahasha zake za kinabii. Kwa hiyo kila neno analolisikia anachukua bahasha anaweka tu, kwa sababu anaona nisisonge mbele, nisisogee mbele kwa wakati. Yaani akisikia neno lolote anaweka tu mfukoni. Anaweka, ajumlishi humo humo, anaweka tu. Anajua ya kwamba nikimaliza ibada najua nitaziweka tu. Lakini mwingine ndugu yangu, na hizi nimeweka kwa ajili ya kuweka sadaka. Sio kwamba nisiseme kwamba usinyanyuke kuweka sadaka, unyanyuka uweke sadaka. Na hiyo sio kwamba nakuzuia kuweka sadaka, nyanyuka uweke sadaka. Lakini swala langu ni kwamba ule msukumo uifanye kwa wakati huo. Ukiusikia ule msukumo ufanye kwa wakati huo. Umenielewa? Hapo ndiko nakopokea. Naomba nikusomee kitu kwenye Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 3 mpaka mstari wa 5. Nirudishe kwenye mstari wa 2, naona hatujafika. Naomba tuanze tukasome andiko ndefu kidogo. Soma.
Basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako, kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu.
Sasa kabla tujasoma mstari wa 3, angalia alichokisema. Anasema basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako. Panda ni nini? Ehe, usipaze paze sauti ovyo ovyo. Yaani usitafute kuonekana. Kwa lugha ya tafsiri.
Kama wanafiki, huyo mtu ameitwa nani? Mnafiki. Mnafiki. Sasa nenda ukatafute maana ya mnafiki ni nini? Unadhani kwamba mnafiki ana sura moja tu? Naomba niseme neno hili kabla sijaendelea hapa. Hakikisha unatoa sadaka zako. Ni kwa ajili ya ukuhani wako. Kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watu watukuzwe na watu. Nasikia fulani anatoa. Fulani anatoa. Yaani unatafuta kako kasifa yako. Usitafute yako kasifa bana. Fulani anatoa. Wana wa Mungu, naomba niwaambie kitu kimoja. Na mimi. Unaweza ukatoa sadaka yako na usisikie na kusema popote. Mimi nakusemaga tu kwa Mungu. Na kusema kwa Mungu. Na unaweza ukatamani wakati mwingine usemwe popote. Lakini nisikuseme kwa sababu mimi nakusaidia. Mimi hii ni kwa ajili yako. Sikusemi kwa sababu yako wewe. Lakini nikisema kwa sababu yako wewe, pia naweza nikasema kwa sababu yako. Nikisema kwa sababu yako, hautapata ninachokitaka. Nikikusema kwa sababu yako, bado nitasema kwa sababu yako. Nikiacha kusema kwa sababu yako, bado nimesema, sijasema kwa sababu yako. Kwa hiyo wewe ndio unaamua ipi, isemwe kwa sababu yako au isiseme kwa sababu yako. Kwa hiyo hiyo ni juu yako. Haleluya. Yaani mimi hata unaweza kaamua kuninunulia gari ya milioni ngapi hizo, hata 100 na kitu, na nisiseme jina lako. Na kusema na Mungu wangu. Kusema na Mungu wangu. Lakini usitafute sifa. Ndio maana mimi nasemaga sisi wote tulioko hapa tunafanana mbele za uso wa Mungu. Hakuna mkubwa, hakuna mdogo, wote tunalingana mbele za Mungu. Kinachokwenda kutofautisha mbele za Mungu ni unavyomfahamu Mungu na kibali ulicho nacho mbele za Mungu. Haleluya. Na watu wanafanya vitu, na kweli mnafanya vitu. Sijasema unafanya, nimesema mnafanya. Kweli mnafanya vitu. Mnafanya vitu ambako mtu akisikia anaweza akasema kwamba yule mwanaume anajitahidi, yule mwanamke anajitahidi. Mnafanya vitu. Naona sasa mpaka sasa hivi tunaelekea tena Musoma na bado mnafanya vitu. Yaani mnafanya vitu. Usiache kufanya pia, kama hujafanya fanya. Namaanisha Tarime. Haleluya. Tunafanya vitu, tuendelee kufanya vitu. Haleluya. Haleluya. Lakini nakukumbusha kama hujatoa sadaka yako inayohusiana na sadaka zetu kuelekea kufanya huduma hii ya Kikristo, hakikisha unatoa sadaka yako. Hii hata wakisikia kule nje pia itawasaidia. Unatoa sadaka yako, tunataka kufanya kazi kubwa kuhakikisha tunafikia watu mbalimbali na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo toa sadaka yako na usiache kutoa sadaka. Toa sadaka yako. Ni kujenga mahusiano yako na Mungu. Inakusaidia kujenga hayo mahusiano. Haleluya. Kwa hiyo usipige panda. Tusome mstari wa 3. Anasema, amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto Usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Namalizia mstari wa mwisho kwenye eneo hilo ambao ni mstari wa 4 kwa wakati huu. Unaweza wewe umeandika mpaka 5. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi, atakujazi, atakuongezea, atakutia. Naomba unipe King James kwenye eneo hilo, kwenye mstari huo wa 4. Alafu tutasoma message pia. Anasema that thy, soma, thine alarms may be in secret, and thy Father which are seen in secret himself shall reward thee openly. Na hii ndio neno la msingi sana. Anasema eneo hili, naomba nianzie hapa. Anasema and thy Father which seeth in secret himself shall reward thee openly. Atakujibu au atakupa kwa wazi. Message inaiwekaje? Just do it quietly and that is the way your God who conceived you in love, working behind scene, help you out. He is working behind the scene, helping you. He is working, anafanya kazi nyuma ya pazia akiwa anakusaidia wewe. Ndicho anachokisema. Huyu hapa anafanya kazi, huyu Mungu wako anafanya kazi nyuma ya pazia anakusaidia wewe. Kwa hiyo una msaidizi anayefanya kazi nyuma ya pazia kwa ajili yako, behind the scene. Haleluya. Lakini ukitaka kwamba iwe wazi, hebu angalia umetoa sadaka kiasi hicho, alafu bado ni tangazo tu, umetangaza tu, imeisha hivyo. Badala kuweka Mungu kazini behind the scene kukusaidia wewe. Si ndio raha sana kwamba kunasaidiwa, nina backup nyuma inayonisaidia mimi. Haleluya. Mnafanya vitu mpaka wakati mwingine mimi nainama tu natoa machozi namwambia Mungu, wasaidie hawa watu. Yaani usije kuwaacha hata kwa namna yoyote. Hata wakati mwingine wakikengeuka bado ukawasaidie warudi kwenye njia. Kuna vitu mnavifanya hivi, nadhani ni kawaida. Tangu tumekuwa hapa, huu ni mwaka wa pili tuko hapa, hatujawahi kukosa kitu chochote hapa, hata kukatiwa umeme, kuishiwa umeme, kuishiwa maji, na tuko hapa tunaishi na tunakula pia tulioko hapa. Na mambo yanaendelea. Unafanya vitu, unahitaji kubarikiwa, unastahili, sio unahitaji, unastahili kubarikiwa, unastahili. Unaweza kawa usistahili, lakini naona unastahili, unastahili. Unaweza kawa ukatoa tu ukasema ikae tu, yani Mungu naye akafurahie, lakini unastahili kubarikiwa kwa yale unayoyafanya, unastahili. Na bado tu muda, najua watu nakwenda kutuelewa tunakoelekea, na baada ya kutuelewa bado nakwenda kutumika tena kujenga kanisa kubwa. Unastahili, unastahili. Kuna watu wako mbali, wengine wako hewani mpaka sasa hivi. Wewe umepambana mpaka sasa hivi. Kuna watu tunawafundisha hewani. Unastahili kubarikiwa, unastahili. Kuna watu sadaka zenu kila mwezi zinaingia kwa ajili ya hawa watu. Unastahili kubarikiwa. Haleluya. Unajua unaweza usistahili, lakini kwenye hii unastahili. Kwenye hii unastahili. Nasema unastahili.
Na kama unastahili unabarikiwa. Kwa hiyo usichukue utukufu wote ukabeba. Pokea nabii kwa kuwa yeye ni nani? Ni nabii. Pokea kwa sababu, kwa kuwa yeye ni nabii, sio kwa sababu anatabiri, kwa kuwa yeye ni nabii. Kuna vitu utaanza kushuka juu yako. Nikiangalia maisha yangu nagundua wakati mwingine mjaanza kuchukua vitu. Nitumeni nirudi kuomba sana. Kwa kuwa nikiangalia nakuta kwamba nimekosa. Mpaka na mimi mwenyewe nianze kuomba sana. Hamjataka kunituma mimi. Hebu nitumeni nirudi kuomba. Niombe mpaka thawabu zizidi kuongezeka na una cha kuchukua. Bado hujanituma bado. Sawa, kuna wakati mwingine naweza kunyanyuka kusimamia hiki, kusimamia kule, kuombea hapa, kusimama na huyu, kusimama na yule, naweza nikafanya hivyo, lakini bado. Naomba niwaambie kwa capacity tu ambayo Mungu ameweka ndani mwangu, nyinyi ni wachache sana. Kwa hiyo bado sana. Yaani ukiingia kwenye ile geti na ukisikia ya kwamba hatujaanza, unajua kabisa tunaenda pakubwa zaidi. Alafu ndio unajua kabisa kumbe hatujaanza. Naomba niwaambie kama wewe ni mgeni umeingia kwenye ile geti ukashangaa geti, naomba nikwambie tuna eneo dogo ndio tunakwenda. Hatujaanza. Hiyo ni huduma tu ya eneo. Hatujarudi kwenye huduma ya watu. Kwa hiyo ukiona hii, mwambie tu Mungu ya kwamba na mimi nabarikiwa humo humo. Kule nje nenda ukasikiliza wanavyosema. Kuna wengine wanatoka kwenye huu mtaa, wanasema kwa matajiri, si ndio? Huku kwa matajiri. Hebu jiangalie alafu unavyosema mimi ni tajiri. Alafu wewe ulikuwa hujijui kama wewe ni tajiri. Hivi unadhani kwamba alikuwa ananisema mimi? Alikuwa anakusema wewe. Mimi si wanakutana na mimi pale nje. Nikiwa napita hivi wanakutana na mimi na wananijua. Wanakusema wewe. Alafu najua, naomba niwaibie siri. Hawa watu wanadhani kwamba kuna mwenye huduma yuko mbali na nchi, nje ya nchi hii. Aliyekabidhiwa huduma hii yuko nje ya nchi hii, yuko mbali sana. Yaani ni sisi tu ni wafanyakazi wanaotumwa hapa na pale. Tutafika kwa jina la Yesu. Amen. Unajua wanachokiamini ni tofauti. Ndio maana wanakusema kanisa la matajiri. Nilisikia mmoja amenibeba na pikipiki analeta hivi, ananiambia watu wanatuchanganya wakituuliza kwa nabii, sijui nabii nani, yani sisi hatumuwaelewi. Yani wao tu wafundishwe tu waseme kanisa la matajiri, tutawafikisha haraka. Naomba sasa niwaambie, waambieni tu ukifika pale mwambie boda yote kanisa la matajiri, wanakufikisha haraka. Acha ni si na nabii nani, si nabii. Yani watapotezea muda. Wewe waambie tu kanisa la matajiri, unafika haraka. Lakini nyinyi ndio mnawachelewesha hao watu barabarani kule. Mimi nilikuwa sijui mpaka nilivyoambiwa jana. Hivi nyinyi mlikuwa mnajua hiyo? Mimi nilikuwa sijui. Kwa hiyo ukiwa unaelekeza, ukiwaambia kwamba shuka pale alafu waulize kanisa la matajiri, watafika. Alafu jinsi unavyojidharau kama wewe sio tajiri. Ha, nakushangaa. Heti Prosper. Na utajiri wote ulionao. Alafu unajidharau wewe sio tajiri. Wewe ni tajiri. Nasema wewe ni tajiri. Amen. Na wewe unayenitazama wewe ni tajiri. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Lazima kuwe na mahusiano yanayokupeleka huko. Na bahati nzuri sisi sio maskini wa fedha. Sisi ni tajiri wa fedha, lakini pia ni tajiri wa neno. Kwa hiyo ukija tutakutana nalo pia. Mmoja kati ya umaskini ambao unauchukia ni umaskini wa neno. Unaweza ukakosa pesa mkononi, lakini umaskini wa neno.
Yaani shetani akiinuka unaweza kusema neno. Nataka uwe tajiri. Kwa mara nyingine leo hii nataka nimfanye mtu kuwa tajiri. Simama kwa miguu yako. Na kuingiza kwenye mahusiano na roho iletayo utajiri katika jina la Yesu Kristo. Unajua nimeitamka nyepesi sana, na kwa hiyo mwingine hajaichukua nadhani kwamba naimba kwaya. Kwa jina la Yesu Kristo na kuunganisha na roho iletayo utajiri. Itendayo kazi kufanya kuleta utajiri. Utajiri wa ufunuo, utajiri wa neno, utajiri wa amani, utajiri wa kifedha katika jina la Yesu Kristo. Wakati Mungu anathibitisha neno lake, na kwako pia ifanye katika jina la Yesu Kristo. Natamka juu ya mtu mmoja hapa ambaye ana imani hii ya kwamba hautabaki pale ulipo, na kama hauna kitu cha kufanya na unaona kama sina namna ya kuipata, natangaza zitakuja tu kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wako hawatasoma bure. Watakuwa matajiri pia. Narudia tena, watoto wako hawatasoma bure. Wanachokisoma hata kama watakitumia kwa wakati huo, itawasaidia huko mbele. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.